E bwana, u hali gani mpenzi mtazamaji wa Mega Media TZ? Kwanza kabisa usisahau kusubscribe, kulike pamoja na kucomment ili kuweza kuwa kwanza kabisa kupata habari zetu ambazo zinakufikia kwa wakati huo na muda huo. Ndani ya studio leo tuna story nzito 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 sana tu. Story hii bwana inamhusu binti mmoja, msichana mwenye umri wa miaka 19 ambaye alikuwa anaitwa Grace. Huyu bwana alifika Dar es Salaam mwaka jana kutokea mkoani. Huyu Grace, bibie Grace ametokea mkoa wa Iringa huko kijijini kwao, na alikuja kwa ajili ya kufanya kazi za ndani, house girl. Wengi tunamjua kama, wengi tunajua kama beki tatu tunaita mtaani huko. Bwana ametokea Iringa na connection nzima ya kutoka mkoani mpaka kuja Dar es Salaam ilifanywa na rafiki wa baba yake. Yani alikuwa ameshazoea kumuita mjomba huko kwao, ambaye jina lake limehifadhiwa kidogo ndio kwa sababu ya usalama zaidi. Na pia Grace alikuja Dar es Salaam au alipata mchongo huo wa kufanya kazi za ndani baada tu ya kumaliza form 4. Yani alipomaliza form 4 mwezi wa 12 mwaka juzi hiyo. Baada ya kumaliza form 4 mwezi wa 12 mwaka juzi, mwezi wa kwanza mwaka jana 2020 na 2023 hiyo, akafanikiwa kupata safari ya kuja Dar es Salaam. And by the way, ilikuwa ni mara ya kwanza kabisa ndo anakuja Dar es Salaam. Ina maana kwamba alikuwa ametokea kijijini kidogo. Kuna kijiji kimoja kinaitwa Isupilo huko kwao ndo ambako alikuwa ametokea. Ina maana ni ndani, inaonekana ni ndani kweli ya huo mkoa, ina maana ni nje ya mji kidogo inavyoonekana. Kama unavyojua ulimbukeni ni mwingi. Watu wengi wa mikoani wanakuwa na wishes sana za kufika Dar es Salaam. Yaani haijalishi mtu anakuja kufanya nini Dar es Salaam, lakini mtu anatamani tu angefika Dar es Salaam kwa mazingira yoyote ile, kwa namna yoyote ile na kwa kazi yoyote. Kwa hiyo hata Grace pia alikuwa ana desire kubwa ya kufika Dar es Salaam. Kwa hiyo baada ya kupata habari hizo kwamba inatakiwa akafanye kazi za ndani Dar es Salaam, akaja akafanya, kwa sababu alikuwa anaambiwa kwamba anakuja kufanya kazi kwa tajiri mkubwa sana huko Dar es Salaam. Yeye hakujali kwamba kuhusu usalama, kuhusu watu ambao anaenda kuishi nao sio ndugu zake, hapana. Yeye hilo hakujali. Pia hata wazazi wake pia, na anazungumzia zaidi baba yake mzazi, aliona kama ni mzigo umepungua. Kwa sababu gani? Alikuwa hana imani na mtoto wake. Unajua, alikuwa hana imani na mtoto wake kwamba angeweza kufanya vizuri, though angeweza kuendelea na masomo ya advance au chuo kikuu. Kwa hiyo aliamini tu mtoto wake angeweza angefeli kwa muda huo, mwezi wa kwanza kabla matokeo hayajatoka hapo. Ilikuwa ni baada tu ya kusherehekea sherehe za mwaka mpya. Bwana, siku ikafika ya safari, akafika, akasafiri, I mean, akafika Dar es Salaam kwa mara ya kwanza kabisa, na mawasiliano yalikuwa yameshafanyika kidogo, kwa hiyo akapokelewa, amepokelewa pale Mbezi. Safari ikaanza sasa kwamba, lakini aliyempokea sio bosi wake wala sio mtu ambaye anaenda kuishi naye, hapana, alikuwa kama ameagizwa tu, kama mzigo tu, akawa ameagizwa bwana akampokee mtu fulani Mbezi, njoo naye Goba. Kwa hiyo bosi wake alikuwa anaishi Goba. A few time later waka arrive mpaka kufika, wamefika Goba pale, akaonyeshwa kwamba sehemu sahihi amefika pale, akapokelewa mizigo yake kwa ukarimu. Kiujumla alifurahi na maisha yalianza mdogo mdogo pale ndani. Na taarifa zilimfikia baba yake kwamba Grace amefika tayari Dar es Salaam, kwamba ameshafika nyumbani kwa bosi wake. Basi ikawa ni ishara kwa wazazi wake, wakasema kwamba bwana, tunashukuru mtoto kama amefanyaje, amefika salama. Lakini backstory nyumbani ni kwamba baba alimsafirisha mtoto bila kuongea na mama yake mzazi. Ina maana kwamba mama yake alikuwa ameondoka, wala baba hakumshirikisha mama kwamba mtoto na nataka nimpeleke Dar es Salaam au nataka nimtoe nje na nyumbani. Ilikuwa imefika tu A point kwamba mama amefika nyumbani, anauliza mtoto yuko wapi. Baba yake ndo akamwambia ukweli kwamba mtoto ameenda Dar es Salaam. Ilikuwa ni kama mgogoro fulani umetengenezwa hapo nyumbani baina ya wazazi wale wawili kule kijijini. Sasa walikwaruzana kidogo kuhusiana na ile swala, kwa sababu baba alikuwa amechukua maamuzi tu haraka haraka na hakumshirikisha mama. Yaani ni mtoto ameshaondoka, ameshafika Dar es Salaam, ndio baba sasa anamwambia mama kwamba mtoto ameondoka. Basi maisha yakaendelea. Mama kwa sababu hakuwa na nguvu sana ya kuongea wala nguvu ya mamlaka, kwa hiyo ikabidi tu akubali, japokuwa alikubali kishingo upande na aliumia kusema kweli. Tukirudi Dar es Salaam baada ya kufika kazi, alianza kazi Grace ambaye ndio huyo binti sasa aliyemaliza form 4 mwaka jana yake. Sasa alianza kazi rasmi, alianza kazi ndogo ndogo, akapewa maelekezo, bwana hivi hivi hivi. Na pale alipokuwa anakaa alikuwa amepokelewa na huyo mama mwenye nyumba, na kulikuwa kuna dada mwingine ambaye alikuwa ni mtoto wa wenye nyumba pale ambaye alikuwa amewakuta. Even though kulikuwa kuna mtoto mchanga ambaye ndio ilikuwa ni purpose kubwa, ni kwamba yule dada Grace angekuja kuanza kumhudumia mtoto yule, kwa sababu yule mama alikuwa yuko busy kidogo na kazi, pia baba alikuwa yuko busy kidogo na kazi, na yule mtoto naye alikuwa anasoma chuo, alikuwa anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam muda huo. By the way, Grace alifurahi kwa kweli, kwa sababu ni mazingira tofauti kidogo, unajua alikotokea na alikofika pale, licha ya kwamba kazi zilikuwa nyingi sana huku huku, amlee mtoto, amsaidie mtoto, amsafishe, amuogeshe, amfulie, afue nguo za wazazi hivi hivi. Kwa hiyo mambo yakawa mengi, lakini alikuwa ana enjoy. Unajua maisha ya Dar es Salaam hata kama ni magumu, ni yanakuwa ni tofauti kidogo kwa mtu ambaye hujazoea maisha ya mjini, kwa mtu ambaye umetokea kijijini. Kwa hiyo Grace akaanza kazi pale, lakini misukosuko ilianza baada ya muda kidogo kufika. Kumbe ile kazi ambayo aliitiwa pale sio kazi ambayo ilikuwa ni purpose ya yule boss, kwamba angeweza kumleta, kwamba yeye hakuwa na malengo ya kwamba amuite yule binti kwenda kufanya kazi za ndani pale nyumbani kwake, hapana. Lakini kumbe wale walikuwa sio watu wazuri. Ina maana kwamba ikafika muda wakamwambia Grace, bwana, yule baba mwenye nyumba sasa ambaye ni bosi wake akamwambia Grace, kuna nafasi zimetoka za kazi, kazi za kawaida tu za hotelini. Ina maana kwamba inabidi asafiri kutoka pale kwenda Marekani. Grace alishangaa kidogo, japokuwa ulikuwa ni kama mshtuko, kwa sababu unajua amefika Dar na alikuwa amekaa kama miezi 4 tu. Ameshafika Dar es Salaam. Basi yule baba akamwambia, bwana, inabidi uende US, Marekani, USA. Hakuwa na kauli ngumu, hakuwa na kauli ya kupinga. Of course alikubali. Japokuwa hakufikiria sana, hakufikiria kipi ambacho kitaendelea mbele, lakini basi alikubali Grace. Alikubali kuondoka. Kwa hiyo ikatengenezwa mipango yote ya safari ya kwenda kwa ajili ya kutoka Tanzania mpaka kufika Marekani. Siku ikafika ya safari, na najaribu kuifupisha story kidogo mpenzi mtazamaji. Siku ikafika ya safari, ikabidi aende Marekani. Amefika airport kweli, akaenda mpaka Marekani. Mapokezi yakafanyika vizuri nako, inshallah mapokezi yalifanyika vizuri kwamba hakupata shida yoyote ile. Mapokezi yalifanyika vizuri kabisa. Basi Grace akafika Marekani, akaambiwa kwamba utaenda kufanya kazi za hoteli. Ikafika siku sasa amelala, kesho yake sasa akakuta kuna wanawake wengi sana wa Kiafrika. Ina maana kwamba hakuweza kuwagundua kwa sababu wengi walikuwa wanaongea lugha tofauti tofauti, kwamba ilikuwa ni Afrika lakini ilikuwa sio Tanzania, kwamba angeweza kuongea naye Kiswahili au vernacular language za kwao. Hapana, kwamba kuna wengine inawezekana kama wametoka Malawi walikuwa wanaongea Kichewa, wengine wametoka Msumbiji, wengine wametoka Zambia, wanaongea, yani kila mtu anaongea lugha yake. Sasa hii Kiswahili kikawa ni kigeni kidogo. Kwa hiyo ikawa ni shida kidogo kuweza kuelewana, lakini most of them walikuwa ni wa Afrika, yani maana kwamba walikuwa ni watu weusi. Basi Kuwa na doubt kubwa sana, japokuwa aliamini kwamba angeweza kupata hiyo kazi ya hoteli na angefanikiwa na baadaye angeweza kurudi nyumbani ambako ni Tanzania. Basi akafika siku ambao aliahidiwa kwamba ndo ataanza kazi rasmi. Oh, I say, kazi ilikuwa ni tofauti kidogo kwa sababu akaja bosi wao na akaelekeza maelekezo ya kazi, japokuwa lugha ilikuwa ngumu kidogo, kwa hiyo ikabidi Grace yeye awe anafuata, yani awe anafuata wenzake wanakwenda na yeye anaenda, lakini kuhusu lugha ya moja kwa moja ya kuelewa Kiingereza ambacho kwa kinaongelewa pale ilikuwa ni shida kidogo. Kwa hiyo ilikuwa ni kama anaelewa kwa njia pengine, kama ikiwa ni njia ya ishara au ambacho anafanya wenzake naye anafanya. Kama ni muda wa kula, anajua sio ni muda wa kula, anakula vizuri, anaenda kulala vizuri, hivyo yani. Lakini kuelewa lugha dialect ilikuwa ni ngumu sana. Bwana, kumbe kazi ambayo aliitiwa kule au ambao ilikuwa imempeleka kule ilikuwa sio kazi ya hoteli kama ilivyokuwa ilikuwa imepangwa na alivyokuwa ameambiwa before, kabla hajatoka Tanzania, kabla hajatoka Dar es Salaam namaanisha. Kazi aliyokuwa anaenda kufanya kule ilikuwa ni kazi ya kama kwenye madangulo, I mean moja kwa moja ilikuwa ni kazi ya kuuza miili. Of course ilikuwa ni kazi ambayo sio nzuri sana, japokuwa wengi walikuwa wana option mbili tu. Option yako chagua ufanye hiyo kazi ya shuruti ama uawe. Kwa hiyo most of girls walijikuta wameangukia kwenye hilo dimbwi kwa sababu wote walikuwa kama wametapeliwa. Kwa hiyo most of them wakawa wameingia kwenye hilo dimbwi la kujiuza kwa lazima, by force. Na maana kama ikawa kama ni raping, wana sex by force. Ilikuwa ngumu kidogo maisha yale kwa binti Grace kwa sababu hajazoea of course, lakini amefika pale tu akaambiwa inabidi afanye hivyo. Basi akawa amesha, siku zikawa zinaenda zinaenda na ile kitu ikawa imeshamkaa kichwani. Kwa hiyo akawa ameshazoea sasa ile hali, kila siku anatumika, japokuwa pesa hawapati ya watoto wa Kiafrika, wanachukua mabosi zao wa kizungu. Wana kila utakavyotumika, yani kama ni pesa una nani, I mean faida yako inaweza kuwa ni 2% tu kati ya zile 100%. Yani inamaanisha kwa mfano kama ingekuwa kwa siku unapata shilingi 10,000, basi wewe faida yako ni kama 500 au 700 tu. Ndio faida ambayo walikuwa wanapata wale wanawake wa Kiafrika ambao walikuwa wananyanyaswa kimwili au walikuwa wananyanyaswa kingono kwa muda huo na kwa kipindi kile. Of course walikuwa hawana namna kwa sababu walikuwa wamefungiwa sehemu na ilikuwa ni ngumu kudai haki zao. Kwa sababu gani? Pale ilikuwa ni maeneo ya ugenini, ilikuwa ni ughaibuni, ilikuwa ni nje na nyumbani kwao, kwa sababu hata ungesema unaenda kudai haki, utaenda kudai wapi? Mjini hawajawahi kwenda kuzungushwa mjini, wala vituo vya polisi hawavijui. Kwa hiyo wenyewe ni watu ambao wamekaa ndani tu. Chakula, mavazi, malazi yote yanafanyika ndani tu. Ina maana kwamba hawaruhusiwi kutoka nje. Na kwa nini hawaruhusiwi kutoka nje? Kwa sababu gani? Wanaona kama wataenda ku explore, wataenda kupeleleza kwamba vituo vya polisi viko wapi, sehemu za haki za kibinadamu zinakopatikana ziko wapi, lakini walikuwa wamefungwa ndani. Kwa hiyo hizo access zote za kujinasua kwenye janga hilo zikawa ni ngumu kusema kweli. Lakini siku zinavyozidi kwenda, hata wenyewe desire ya kutafuta haki yao ya ku fight for their independence ikawa ni ngumu kwa kweli, kwa sababu ikawa ameshazoea ile hali. Kwa hiyo ikawa ni kama hali ya kawaida kwenye miili yao na kwenye maisha yao, ikawa ni kama ni maisha yao, ni sehemu ya maisha yao ya kila siku. Of course waliendelea vile, lakini kadri siku zilivyozidi kwenda, idadi ya watu ilianza kupungua. Yaani kwa mfano kama alivyofika Grace for the first time, aliyokuta wasichana kama 200, ilikuwa ni zaidi ya 200. Lakini kadri siku zilivyozidi kwenda wakaanza kupungua, na sababu kubwa iliyofanya wale watoto wa kike waanze kupungua kwenye lile dangulo au kwenye ile jumba ni kwamba kuna baadhi Walikuwa wanatolewa, ina maana kwamba walikuwa hawaeleweki wanapelekwa wapi, lakini walikuwa wanatolewa tu. Wengine walikuwa wanauzwa kupelekwa kwenye madangulo mengine, walikuwa wanatawanywa. Ina maana ile ilikuwa ni international trade, kwamba wanawatoa kwenye mataifa mbalimbali. Unaweza kukuta wamewapeleka pale USA, wamewatoa pale kwenye ile dangulo za pale ndani, wakawapeleka pengine UK, wakawapeleka nchi nyingine za mbali zaidi. And reason nyingine ambayo ilikuwa inafanya wale watoto wa kike wanapungua ni kwamba wengine walikuwa wanafariki dunia. Unajua kwenye zile business kwamba wengine walikuwa wanapinga vile vitendo, na ukigundulika tu kwamba unapinga, wakikususpect kwamba bwana mtu fulani anapinga, au wengine walikuwa wanakufa na magonjwa, wengine walikuwa ni wadhaifu kiafya. Kwa hiyo kadri walivyokuwa wanazidi kufanya mapenzi, walikuwa wanazidi kupelekeshwa kimwili na kingono, hali zao zilizidi kuzorota, yani walizidi kuathirika kiafya. Hiyo ndio sababu iliyowafanya sana sana wengi wakawa wanafariki dunia. Lakini maisha yalizidi kwenda hivyo hivyo, siku baada ya siku, siku baada ya siku, lakini hakuna serikali ambayo ilishawahi kwenda kuchukua hatua. Serikali haijawahi kwenda kuwadhibiti wale watu ambao wanafanya zile biashara. Sababu kubwa ilikuwa ni masuala ya racial. Kulikuwa kuna racial segregation, I mean, ina maana kwamba ubaguzi wa rangi ulikuwepo ni wa kutosha, wa kutosha, wa kutosha sana. Ndio maana walikuwa wanatumika wanawake weusi. Ukiwaona weupe wazungu walikuwa ni mabosi na wasimamizi wa pale, lakini walikuwa wanatumika kimwili zaidi walikuwa ni wanawake wa Kiafrika, ambao ndio kati yao mojawapo alikuwa ni Grace. Though Grace aliendelea kufanya ile kazi kwa sababu hakuwa na namna yoyote ya kujinasua kutoka kwenye engo ile ya ile biashara. Mawasiliano alikata kutokea nyumbani, kijijini kwao, Dar es Salaam ambao ni Tanzania sasa, na yule mtu ambaye alimpeleka pale airport na ambaye alimpokea hakuweza kuwa na mawasiliano naye. Kwa sababu gani? Walivyokuwa kule ndani hawakuruhusiwa kutumia simu wala hawakuruhusiwa kutumia kifaa chochote cha mawasiliano, lakini waliruhusiwa tu kuangalia TV na kukesha tu na vitu vingine vya luxury vya ndani vidogo vidogo waliruhusiwa kuvifanya, lakini mawasiliano hawakuweza kuruhusiwa kutumia kabisa. Kwa hiyo walikuwa ni kama wapo gizani tu. Lakini kuna baadhi ya watu ambao walikuwa wamepanga, ambao walikuwa kama wameunda vikundi vyao vya kwamba walikuwa wana mpango pengine wa kupinga ile shughuli ambayo ilikuwa inaendelea pale, japo walikuwa wanakutana na challenge nyingi sana. Kuna baadhi ya wenzao walikuwa ni kama wanaogopa, kwa hiyo ikawa inawapelekea namna fulani kufail, na wengine wakawa wasaliti na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo haikuwa na namna. Changamoto walikutana nazo kwenye harakati zao za kupinga. Wenzao walikuwa wanafariki dunia, wanauawa, wananyanyaswa. Kwa hiyo walikuwa wanafanya chini chini, walikuwa wanafanya chini chini sana. Lakini Grace, okay, tuishie hapo kwa leo kidogo, lakini next time tutaendelea na hiyo story kwa urefu zaidi. Lakini finally ningependa kuwashauri ndugu zangu wa Tanzania. Kuna face kama mbili hapa, kwamba kuna watu ambao wametokea vijijini na wanaamini kwamba Dar es Salaam ndio sehemu ya maisha. Wanaamini totally kwamba Dar es Salaam ndio sehemu ambayo ni ukienda tu lazima ufanikiwe. Ukizingatia zaidi kuna wale mabinti ambao wamemaliza kidato cha nne pengine huko mikoani zaidi sana kijijini. Unajua mtu ametoka kijijini amekuja Dar es Salaam kwa kufanya kazi yoyote ile, lakini kuna siku inatokea such day amerudi kijijini na unamuona yuko vizuri, amependeza. Of course watu wanabadilika sana, na hisi wengi tutakuwa ni mashuhuda kupitia hilo. Mtu akienda Dar es Salaam, I mean ametoka kijijini amerudi sasa, amekaa mwaka mmoja, miaka miwili mingapi na kuendelea, lazima abadilike, hata mwonekano wake, mavazi yanakuwa yanabadilika. Kwa hiyo wengi sana wanakuwa wanachanganywa kisaikolojia, yaani mtu anakuwa anaamini kwamba bwana, nikienda tu Dar es Salaam pap Lazima nitafanyeje? Lazima nitapendeza, lazima nitabadilika, lafudhi inabadilika na vitu vingine kama hivyo. Lakini kwamba you never know, mtu amekuja Dar es Salaam amepitia shida gani, amefanya nini mpaka ameweza kubadilika hivi. Kwa hiyo ni mkumbo sana ambao unatukuta Watanzania wengi wa mikoani. Hatujui kwamba kazi gani mtu anafanya Dar es Salaam na amerudi amependeza vile. Lakini tukawa tunamwangalia tu, unajua kabisa huyu hapa alikuwa anaishi maisha mazuri. Lakini shida ni kwamba Dar es Salaam maisha yako tofauti kabisa. Kwamba maisha yanakuwa kwa tofauti kati ya mtu na mtu, kati ya eneo na eneo. Kwamba kama umemaliza form 4 au upo kijijini umeona huna mwelekeo, ni vyema ukatulia. Na kama unaenda Dar es Salaam au unakuja kwenye miji mikubwa kama hii, make sure unakuwa una uhakika na sehemu ambayo unaenda. Nenda kwa ndugu yako ambaye unamwamini, nenda kwa mtu ambaye unahisi kabisa huyu ni mtu sahihi kwenye maisha yako. Lakini ukisema tu unahitaji connection, no, huwezi kufanikiwa kusema kweli. Na pia kitu kingine ni hizi connections za kwenda nje ya nchi. Yaani huko ndio mbali zaidi, unakuwa unaenda nje na wazazi. Yaani watu wengi tunakuwa tunaamini kwamba bwana, ukienda Marekani, ukienda US, ukienda wapi, ukienda Uarabuni, huko ndo kuna kazi. Kwamba watu wanakuja tu unajua watu wanatu influence sana wa Tanzania. Wanakuambia bwana, ukienda USA unaweza kulipwa kwa siku kwa kazi ya ndani tu au kwa kazi ya kawaida, kwa kazi ya kuosha ng'ombe, ya kufanya nini, unalipwa milioni 8 kwa siku. Lakini bwana, ni kitu ambacho tunapotoshwa sana. Unajua milioni 8 kwa siku, yani I mean kazi ambayo huku ungeifanya ukalipwa shilingi 5,000 kwa siku na kule Marekani ukalipwa 8,000 ni kitu kimoja, kwa sababu matumizi yako yote unayafanya Marekani. Yaani ni tofauti yake ya pesa ya Marekani na pesa ya Tanzania ni thamani tu, lakini matumizi ni yale yale. Kwa sababu gani? Kama ukipata hela kule Marekani ambayo thamani yake ni shilingi kama milioni 8 ya Tanzania, ni sawa tu, kwa sababu matumizi yake kule pia ni makubwa. Kwa hiyo hata mtu kusave inakuwa ni ngumu. Pia hata usalama wa mtu binafsi. Huna ndugu USA, huna ndugu ughaibuni, huna ndugu Uarabuni. End of the day unaamua tu unaenda kufanya kazi, unasafiri. Jamani, yanawakuta huko ni mengi. Watu wengi wame regret kusema kweli. Wamejutia. Na most of people wanafariki, wananyanyaswa, wanafanyiwa ubaguzi kwa kijinsia, ubaguzi, I mean racial segregation na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo finally ningependa kuwashauri ndugu zangu Tanzania, you have to be aware for this. Inatakiwa ujitambue na utulie, tusifanye mambo kwa kukurupuka. Huko kijijini tulia, sio lazima uje Dar es Salaam, unaweza ukafanya chochote kile ambacho kinaweza kuwa kina manufaa leo na siku nyingine zijazo. Basi ningependa kushukuru, cha msingi subscribe, like na ucomment, na ukisubscribe gusa alama ya kengele uweze kupata taarifa zetu kila tunapoweza kuupload. Thanks.